فضل الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. يقول الله سبحانه وتعالى: ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد khaba man dassaha. Ndugu zangu Waislamu, kabla hatujaendelea mbele na kabla hatujaingia kwa undani kulisoma suala hili limezotupa kwa ziapo 11, twakabiliwa na suala hili fupi, tutaijibu kwa muda mfupi. Suala yenyewe ni kwamba kuna mafungamano gani baina ya ziapo zote hizi zilizopita na baina ya hakika inayotaka kuthibitishwa. Kwa ajili ni wakumbushe, niliwaambia mwanzo wa sura kwamba wakati tunaposimama na ziapo za Qur'ani kuna zitu zitatu lazima uzielewe. Kitu cha kwanza ni zile zitu anazoziapia Mwenyezi Mungu, ni lazima uzifahamu utukufu wake na ukubwa wake na faida zake wako wewe binadamu. Kitu cha pili, wakati unaposikia ziapo ni maana kuna habari kubwa yataka kuelezwa. Kitu cha tatu, ziapo zinapotumiwa hazitupwi tu, bali kuna mafungamano makubwa katika kuzitaua ni ziapo gani. Mathalan, twaona hapa Mwenyezi Mungu ameapa kwa Shams, mara utaona katika sura nyingine ameapa kwa Nujum, mara katika sura nyingine Mwenyezi Mungu ameapa kwa mwezi. Kwa nini kutauliwe jua hapa? Mwezi, usiku, mtana, mbingu na ardhi. Hizi zitu hizi ziumbe zina mafungamano gani na masala kuwa kufaulu kwa binadamu ni kuisafisha nafsi na kufeli kwa binadamu ni kuichafua nafsi yake? Kadhia kama hii ina mafungamano gani na masala ya jua na mwezi na mitana na usiku? Kiapo cha mwisho kiko wazi, Mwenyezi Mungu akinena wa nafsin wa ma sawaha, hii kiko wazi mafungamano yake na nini na hakika itakao kuthibitishwa. Lakini hizi za jua kuna mafungamano gani? Katika kulijibu suala hili, huwa ataka kutuambia sisi kwamba mimi Mola wenu, Mwenyezi Mungu anena, mimi Mola wenu nimewatayarishia nyinyi binadamu kila sampuli ya zombo za kimada na za kimaana za raha yenu. Nilipowaumba hapa duniani nimewatayarishia, au kwa lugha ya Qur'ani nimewasakhirishia. Mwenyezi Mungu atuambia sakhara lakumu shamsa wal qamar, amewasakhirishia nyinyi. Kwa maana nyingine Mwenyezi Mungu amewatayarishia na ameziweka kwenye mikono yenu na mbele ya matumizi yenu kila zombo sawa sawa, ikiwa ni za kimada au ni za kiruhu, za furaha yenu na raha yenu, kuwafikisha nyinyi kwenye raha katika ulimwengu huu. Tukianza na mwangaza wa jua, jua ni chombo muhimu cha kukutayarishia wewe maisha yako yawe kwa raha hapa ulimwenguni. Tukenda katika mwangaza wa mwezi na kazi za mwezi na baraka za usiku na mtana na baraka za mbingu na ardhi, zote hizi ni zombo na ni wasila za raha yenu nyinyi binadamu. Mwenyezi Mungu atuambia nimewatayarishia. Basi kumebakia kitu kimoja. Kila kitu kiko tayari katika ulimwengu, raha, makulima, nini. Ukiangalia yeo Mwenyezi Mungu namna aliopanga ulimwengu utafikiri tuliuunda wenyewe tukataka mambo yaende sampuli namna hii. Lakini kuna kuyaza sasa ile tembe ya mwisho ya kutimia ile furaha, kuna final sasa ile furaha, ile saada. Mwenyezi Mungu amekwambia iko mikononi mwenu.
Ndiyo sababu ya kuyanaziapo zote hizi. Akaanda mbali jua la wafurahisha nyinyi, wala nyinyi hamuna juhudi yoyote mtakao kuitoa katika kulifanya jua litoke wala ling'are zaidi wala lising'are. Katika uzuri ni kwamba Mwenyezi Mungu ameshawamalizia kazi katika hili jua alowaumbia. Mwenyezi Mungu ashawamalizia kazi katika hunu mwezi, hamuna mchango wala hakutaki kutuma mapipa ya diesel wala patroli kule ili kuwashwa lile jua. Kazi ni mahala pamoja tu, muitimize raha yenu na furaha yenu katika ulimwengu, ni hii nafsi amezowapa. Ndio akaja na hizi washamsi wadhuhaha walqamari idha talaha wannahari idha jallaha wallayli idha yaghshaha wassamai wama banaha walardi wama tahaha wa nafsin wama sawaha. Hizo za nyuma zote mmefanyiwa ni raha, kamilishani hili moya tu. Faalhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Ndiyo kukaya dori kubwa la hizi ziapo, ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka kuituma meseji hii ambayo kwamba sisi twatakikana tuielewe wakati tunapozisoma ziapo kama hizi, ili msimpe nafasi shetani akawakosesha kuyaza furaha hii ambayo Mwenyezi Mungu amewatakia. Msimpe nafasi kabisa, jikazeni. Hii ndiyo jawabu ya suala yetu, kwa nini ziapo ziande mbali namna hii mpaka zisikilie kwenye kuthibitishwa jambo hili ambalo kwamba limethibitishwa. Kuna nini ambacho kwamba chaendelea? Sasa tusimameni tafsiri kwa mtindo tuloendelea nayo kwa siku 7 yonsa, kwa siku 6 zilizopita. Tusimame tuje sasa tuiteremshe Qur'an katika maisha yetu, kwa sababu Suratu Shams na kariri zitu ziingie kwenye akili, imeapa ziapo 11 kama nilivyonena mara nyingi, ambapo kwamba baadhi ya wanazuoni wanena hakuyawahi katika Qur'ani kutoka mwanzo mpaka mwisho Mwenyezi Mungu kuapa ziapo zingi kama hizi, ziapo 11. Hakika hii itakao kuthibitishwa ni hii, qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Sasa mbee ya hakika hii kubwa ni lazima, kama wanavyonena Waarabu, annahutta rihalana, ni lazima yeo safari isimame, tuteremshe zipando. Yao Arabu walikuwa wakisafiri wakiandamana ule msafara wangamia, wakisikilia mahali ima wamechoka au pastahiki kuketiwa, walikinena na kuteremshwa mizigo. Maanake ni kwamba kutapumzikiwa hapa siku 3 au siku 4. Na sisi safari yetu ya katika kufasiri, tukisikilia katika hakika hii ambayo ni ya kushtua kiasi hiki, lazima tuteremshe zipando zetu, tupige maondo, tujaribu kutupa mato kuisoma hakika kama hii. Mbee ya hakika kama hii ambayo yazungumzwa na Suratu Shams, tukisimama nayo tu tukatuliza mato, twagongana na hakika mbili, au twakabiliwa, kwa lugha mzuri zaidi, kugongana pengine inaweza kuonesha kwamba tuko katika mvutano. Twakabiliwa na kadhia mbili ambazo ziko ndani ya matumbo ya hakika hii imezotupa kwa ziapo 11. Hakika ya kwanza ni hakika ya kiaqaid, ni kadhia aqaidia, masala ya kiitikadi, masala yako katika dini ambayo yatuhusu maisha yetu kama Waislamu. Kadhia ya pili ni kadhia akhlaqia, ni kadhia ya kimaadili, kadhia ya kinafsi, kadhia ya kiakhlaq, kadhia ya tahdhibu nafs, kuilea nafsi yetu. Mbele ya hakika hii kubwa ndani tukiingia twakabiliwa na kadhia hizi mbili. Kadhia ya kwanza Nawapa tu mwanzo, sitaki kuingia kwa urefu, tutaziweka zito za maneno tu. Kadhia ya kwanza ni je, huyu mwanadamu, mimi na wewe na mwingine, haya matendo tunayoyatenda, zitendo zetu sisi wenyewe, tuna dauri gani kulingana na hizi zitendo tunazozitenda? Tuko na dauri gani? Na twamiliki masulia, majukumu kuhusu zitendo zetu kwa kipimo gani? Yeo kukiporomoka jiwe katika barabara, we hupita, likakugonga kitwa likakupasua, tutanena kwamba lile jiwe katika kitendo kile cha kuanguka kwake na mpaka kukupasua wewe haliko na dauri lolote, halina mchango wowote, na watu wote watatuona madazimu tukilitukua lile jiwe tukalipeka kotini. Tukalitukua jiwe tukalipeka wapi? Kotini, tukalishtaki kwamba bwana, hili jiwe limefanya nini? Limetupasua. Sasa suala hili ndio tunataka kuliuliza kwa nani? Kwa binadamu. Ndio kadhia ya kwanza nikakwambia ni kadhia ya kiitikadi muhimu sana, yenye alaka na mafungamano na maisha ya mwanadamu, nao ni kuhusu dori la binadamu katika zitendo zake na anamiliki kiasi gani cha jukumu. Pengine waweza kuwa muna maswali mapika mwapika katika akili zenu, kadhia hiyo umeitoa wapi wewe? Kwa wapi? Kwenye wanafsin wama sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakaha, iko wapi? Hata tusikize maneno ya wanazuoni katiti, kisha mtanipa mimi ruhusa ya kuingia, mtaniona sikueta pia. Tukenda kwa mwanatafsiri mkubwa maarufu ajulikanao kwa jina la Al-Fakhru Razi, mufassir maarufu katika ulimwengu wa ahli sunna, mufassir ambaye kwamba atambulika elimu yake katika kuzifasiri hizi aya hizi, wa nafsin wama sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakaha. Ana maneno mengi, mimi nimeyakatakata, ni marefu, karibu ukurasa mmoja na nusu amezungumza. Katika maneno yake amenena, innahu ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alhama almu'mina taqiya taqwahu, ndiyo alompa mu'mini ambaye kwamba ni taqi, ndiyo alompa takwa yake. Mungu ndiyo alompa mu'mini nini? Takwa. Wa alhama alkafira fujura, na Mungu ndiyo alompa kafiri ukafiri wake. Aendelea kunena, fatafsiru almuwafiqu lihadha alasl, alikuja akaeleza ikhtilafu nyingi za kuifasiri ile fa alhamaha fujuraha wa taqwa, akanena tafsiri mzuri ambayo yaafikiana na itikadi tunazozikubali sisi ni tafsiri ya bwana mmoja amkuliwao Ibnu Zaid, mwanachuoni mmoja. Fakhru Razi ndo anena maneno haya, ni tafsiri ya Ibnu Zaid, nayo tafsiri yake iko wazi kwamba Mwenyezi Mungu ndiye aliyeumba takwa kwa mu'min na ndiye aliyeumba upotevu kwa kafiri. Mungu ndiye aliyeiumba takwa kwa nani? Kwa mu'min, na ndiyo aloiumba madhambi na ufujuri na ukafiri kwa kafiri. Kisha akaendelea kunena Fakhru Razi na wadondolea, akanena hata ukizisoma aya za nyuma, Mwenyezi Mungu alipoanda ameanza kuwapa na nini? Na shams. Sio shamsi lina dauri katika zitendo zake? Halina. Shamsi la jua lajiamulia lenyewe kutoka na kutwa, si hupekeshwa na Mungu? Na mwezi hupekeshwa na Mungu, au huamua wenyewe? Hupekeshwa. Ardhi ilipotandikwa ni khiari yake, hupekeshwa. Mbingu, mambo yanayoendelea na nidhamu ziliyoko ni khiari yake, hupekeshwa. Kwa hivyo Mungu alipoanda kule ataka kukwambia haya yote mwayakubali, lakini moya tu ndo hamlikubali, wa nafsin wa ma sawa, kwamba na hii ni nafsi pia ya mwanadamu kama yuwa nayo hupekeshwa. Ukizisoma hizi tafsiri, Fakhru Razi akwambia za nyuma zote za kufikisha kwenye natija kwamba kana kwamba hizi ziumbe zote Hupekeshwa, basi na nafsi ya mwanadamu hupekeshwa. Sasa Mwenyezi Mungu aitakao huipa ilhamu ya takwa, yani huipatika takwa, na aitakao huipa ukafiri akaupatika ukafiri. Ndio ile faalhamaha fujuraha wa taqwaha. Haya ni maneno ya nani? Ya Fakhrur Razi. Twende kwa mwanachuoni wa pili. Nafikiri twafahamiana uzuri katika mada. Mwanachuoni wa pili pia ni mwanachuoni mkubwa katika ndugu zetu Ahli Sunna, naye ni Al-Allama Al-Qurtubi katika tafsiri yake Al-Jami'u al-Bayan fi tafsiri ayatil ahkam. Huyu katika kufasiri ile qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha, aliweka maneno yake haya. Maanake wanazuoni huwa wakitaa ile aya kwenye bracket mbili kisha wakitia tafsiri kwamba sisi tuifasiri hivi. Ya akatia maneno yake akanena faza, maana hiyo aflaha, amefaulu. Nani alofaulu? Man zakallahu nafsahu, ule ambaye kwamba Mungu amemsafisha nafsi yake, sio yeye amejisafisha nafsi yake. Alofaulu ni ule ambaye kwamba Mungu amemsafisha nafsi yake. Wa khasirat nafsun dassaha Allahu azza wa jalla bil ma'siya, na amefeli, amekhasirika ule ambaye kwamba Mungu ameatia maasia katika nafsi yake. Tafsiri hizi mbili ndio zatupeka sisi kwenye lile kadhia ya kwanza. Nikawaambia mwanadamu ana dauri gani katika zitendo zake, na ni kwa kipimo gani ana jukumu kwa yale anayoyatenda. Haya maneno yaangalieni, yakupa mwelekeo fulani wa kujibu swali hili. Tuwawate hawa wawili, tutukue wengine sasa. Twende pia kwa mwanafikra mkubwa wa Kiislamu wa Kisunni Sayyid Qutbi katika kitabu chake Fi Dhilalil Quran, katika tafsiri yake Sayyid Qutbi amezungumza katika kuifasiri hii faalhamaha fujuraha wa taqwaha, pia takriban ukurasa mzima, na ukurasa wake ni mkubwa kwa sababu zitabu zake si za kawaida. Zitabu zake ni zile zitabu za makaratasi makubwa. Kwa hizi karatasi za kawaida zaweza kupata kurasa mbili. Mimi nimeyadondoa baadhi ya mambo kuhusu hiyo. Anena, hakika huyu mwanadamu kiumbe huyu yomwankua, hakika kiumbe huyu amepoa na Mwenyezi Mungu uandalizi. Uandalizi. Yeye binadamu aweza kupambanua baina ya la kheri na la shari. Maneno ya Sayyid Qutbi mimi nayafasiri. Fahuwa qadirun ala tamyizi baina alkhairi washar. Binadamu amepewa uwezo na anao uwezo wa kupambanua la kheri ni lipi na la shari ni lipi. Kama annahu, vile vile Sayyid Qutbi anena, vile vile kiumbe huyu anao uwezo wa kuielekeza nafsi yake kuipeka kwenye kheri au kuipeka kwenye shari. Aendelea Sayyid Qutbi anena, wa anna hadhihi alqudra, uwezo huu alonao mwanadamu wa kuipeka nafsi yake ima kwenye kheri au kwenye shari, kaminatun fi kiyanihi, uko deep ndani ya nafsi yake. Ndio ile faalhamaha fujuraha wa taqwaha. Kisha endelea kunena Sayyid Qutb, na hawa mitumi wamezokuya na hizi zitabu zimezoteremshwa na hawa mubalighina na mashekhe wote hawana la zaidi wafanyalo, bali wamekuya kuziamsha nguvu hizi alopoa mwanadamu zilizoko ndani ya nafsi yake. Wao ni wasaidizi, sio wao wayao kumuunda sasa. La, mwanadamu ameundwa na ana uandalizi, maneno ya Sayyid Qutbi, na amepewa uwezo wa kupambanua na kuiwekeza nafsi yake namna atakao. Mitumi na zitabu zimekuya tu kuiamsha nguvu kama hii na kumsaidia. Aendelea kunena, kwa hivyo ule ambaye kwamba ataitumia nguvu hii katika kuisafisha nafsi yake, huyo ndio amefaulu. Na ule ambaye kwamba ataidhulumu nguvu hini alopoa na aisite au aidhoofishe, huyo ndio amefanya nini? Amehasirika. Huu Amaliza maneno yake Sayyid Qutbi. Huu ndio mtazamo wa Kiislamu unaotimbuka kwenye aqida ya sawa ya kumwangalia mwanadamu. Maneno haya utayapata katika kitabu chake Fi Dhilalil Quran. Sasa ukiangalia maneno kama haya utayaona yako kinyume na maneno ya Fakhrur Razi na maneno ya nani? Ya Qurtubi, na yatoa jibu tofauti kuhusu lile suala letu, kuhusu dori la binadamu katika zitendo zake. Maneno ya Sayyid Qutbi naendelea nayo. Baada ya kumaliza maneno haya akanena, tukimfahamu mwanadamu sampuli hii kama inavyotaka Qur'ani tumfahamu, tutatoka na natija hizi. Kwanza, atakuwa mwanadamu ndiyo amekuwa ni mtukufu ikiwa ana uwezo wa kujipekesha nafsi yake, ndiyo kutakuwa na utukufu kwa binadamu. Bila ya hivyo hana utukufu wowote binadamu. Natija ya pili, tukifahamu hivi ndiyo tutakuja kujua kwa nini mwanadamu astahiki kulipwa yale anayoyatenda, kwa sababu uamuzi ni wake mwenyewe na yeye ana uwezo wa kuiwekeza nafsi yake ni yapi atatenda na ni yapi hatendi. Kwa hivyo itasihi tumuhisabu. Na ndipo pale mimi nilipowaambia watu wote watakuteka, watakuona mmandazimu, wakikuona wendao kotini ulitukuzie jiwe, wendao kulishtaki jiwe kwamba limekuangukia likakupasua, wendao unalo kotini na umelitilia na wakili, kwa sababu jiwe halina uamuzi katika vitendo zake na wala halina uwezo wa kujilekeza litakwenda wapi au litarudi wapi. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hii ndiyo kadhia ya kwanza. Narudia, siangia mimi kwenye mada, ni kwamba kadhia ya kwanza tunayokabiliana nayo katika hakika hii iliyoapiwa kwa ziapo 11 ni suala hili: ma huwa dauru linsani fi afalihi, binadamu ana dauri gani katika zitendo zake? Wama mada masuliyatihi anha, na ana kipimo gani cha jukumu kuhusu zitendo zake? Hili liweke mbali sasa, hilo liko kwenye masala ya itikadi. Kadhia ya pili ni suala hili: nini matumbuko ya saada ya raha ya binadamu? Wapi tutatafuta huu binadamu anaoishi katika ulimwengu huu ambao kwamba mbio zake zote kutoka asubuhi mpaka usiku na kutoka akizaliwa mpaka kufa, uiendeme mbio, huizengea raha, huizengea saada, huzengea furaha. Kila mtu ataka kujifurahisha, usisikie. Kwa hivyo suala ni kwamba msingi wa saada, wa kufaulu, wa kufurahi, wa kutengekewa maisha yetu ni upi? Hili ndio suala la kwanza, na hili ni suala liko katika samim, liko ndani, lina mafungamano makubwa na maisha yetu. Qur'ani katika Suratu Shams imetuambia, kutujibu kwa ufupi baada ya ziapo 11 kwamba kufaulu kuna lisada kwa mwanadamu ni tazkiyatun nafs, ni kuisafisha nafsi, ni kuitengeza nafsi, ni kuiea nafsi. Hapo ndipo penye kufaulu. Bila ya hapo tusishike tamaa. Si mali ndiyo yatatupa raha. Kusanya mali namna utakao kukusanya, hata mshinde Karun, lakini ikiwa huna saada nafsia, ikiwa nafsi haikuundwa namna atakao Mungu iundwe, pesa zile haziwezi kukufikisha wewe kwenye saada, kwenye raha, kwenye kufaulu. Si utawala kama wanavyoona wengine. Wengine waona ni mali ndio raha, ukisha kupata mali kwisha ulimwengu huu. Pesa ndio zinaozungumza jamaa, ukwambia sio, ukisha kuwa na senti kila kitu kitakuwa. La, Uislamu hauamini hivyo, na ukweli wa mambo si hivyo. Pesa peke yake haziwezi kutujengea chochote cha kufaulu katika maisha yetu. Wengine waamini kwamba ni power.
Kuwa kisha kumiliki nguvu wewe, kwisha. Ulimwengu huu ni kumiliki nguvu, yani utawala, sulta. Kisha kuwa umemiliki nguvu za kisawasawa, zombo za kutumikia wewe zote za serikali, kwisha umeshafika kwenye kufaulu. La, Uislamu hauamini hivyo, na ukweli wa mambo hauko hapo. Nguvu, power, utawala hazieti natija yoyote bila ya kutengezwa nafsi. Wako wanaoamini kwamba masala ya kufaulu mipango bana hupangwa, hatupangi sisi, mambo hupangwa mbinguni, mambo yo yamejaliwa kama tunenao. Alokuwa tajiri imeandikiwa na alokuwa masikini imeandikiwa. Ardhi zetu hutukuliwa majaliwa. Haya ndio wale watu waishio kwa siasa ya Allahwia, ha? Manake mambo yote ya nani? Ya Mungu. Yani Mungu amepanga bwana, zimejaliwa na wezi tena. Mtu ameharibikiwa na mambo yake, ni Mungu amepanga bwana. Bwana usimuone ule bwana, akili gani? Na hakuna akili ya kupanga mambo bwana. Ni mambo ni kutiliwa saini na Mungu. Mungu akishakutilia saini wewe ulipangalo litakuwa. Iko imani hii. Kwa hivyo hawa wakwambia kufaulu katika ulimwengu, raha katika ulimwengu, usizengee. Ni kuangalia kadi yako ulipoumbwa umetiliwa right au umepigwa X. Ha? Ndio wale wanenao inna shaqiya shaqiyul azali wa aksuhu saidu lam yubaddali. Muovu amezote atesekao, hoyo umeamuliwa kuteseka kutoka kuyaumba mbingu na ardhi, na ule mwenye raha na alao magoma simambia jamaa, hoyo ameandikiwa kufurahi kutoka kuyaumbwa mbingu na ardhi. Ndio huu mshairi anaonena inna shaqiya shaqiyul azali. Shaqiya ni mtu muovu, mtu wa mateso, hoyo ni kutoka azal, kutoka hakuyaumbwa chochote. Wa aksuhu saidu lam yubaddali. Na usitumbue roho yako, hakubadiliki kitu. Kama umepigwa chapa wewe mateso, ulimwengu wako mateso tu, na umepigwa chapa ulimwengu wako uwe raha raha tu. Je, ni haya? Qur'ani yakataa mambo haya. Qur'ani ya kurudishia mpira wewe mwenyewe. Qur'ani yakwambia kad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Aliyefaulu ni ule ambao kwamba ameitakasa nini? Nafsi yake. Na mwenye kufeli ni ule ambao kwamba ameichafua nafsi yake. Na matatizo yenu au furaha zenu ni natija ya matumo ya mikono yenu. Hivi ndivyo inavyozungumza Qur'ani. Qur'ani yatuambia dhahara alfasadu fil barri wal bahr bima kasabat aidi nnas. Ufisadi, uharibifu, uvundikaji, riziki hakuna, ardhi hazimei, miti haitoi, bahari hakuna samaki. Mambo yameharibika katika ulimwengu wa barani na baharini. Kwa nini yaharibike? Mmajaliwa? La. Mwenyezi Mungu atuambia bima kasabat aidi nas, kwa sababu ya yale yaliyotumwa na mikono ya watu, matumo yenu. Na ndio Mwenyezi Mungu akatuambia inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mwenyezi Mungu habadilishi mambo yaliyoko kwa watu mpaka wao wabadilishe nafsi zao. Nafsi zenu zikiwa mzuri, hayabadiliki mazuri yenu kuwa maovu, mpaka zibadilike nafsi zenu ziwe mbovu, na mambo yatabadilika. Nafsi zenu zikiwa mbovu, hayabadiliki mambo kutoka kwenye uovu kwenda kwenye uzuri, na kufanywe thaura kutoka usiku mpaka asubuhi, na kufanywe harakati, na kufanywe mihadharati. Maadamu nafsi zetu ni chafu, nafsi zetu ni mbovu, nafsi zetu zimejaa chuki, hakuna mabadiliko yoyote. Na kusome Qur'ani nzima, na kusome aya mia mia na hadithi kumi kumi. Mwenyezi Mungu atuhakikishia kwenye Qur'ani, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Kwa hivyo si majaliwa, ni nafsi zetu tutazianda wapi kuzitengeza. Nafikiri nyote mwakiua kiswa cha Nabii Allah Yusuf, namna alivyoteseka. Nduze Walimtukua wakenda wakamtupa kwa sababu ya wivu. Nduze zijana za mitume hawafanya mambo haya. Zijana za Nabii Allah Yaqub walimuona babao ampenda Yusuf zaidi. Kwa hivyo dawa ni nini? Dawa ni kumpoteza huyu sisi. Ndio wakaenda na kisa chao kirefu mwakiua nyinyi kwamba baba bwana tupe yote ndio tukateze naye. Nabii Allah Yaqub akamwambia si akenda akaliwa na mbwa mwitu huyu. Akamwambia namna gani baba, mbona udhani mambo hayo? Sisi wakubwa tuko kikundi, tutashindwa kumlinda kijana kama huyu? Ala kulli hal, akatukuliwa, wakapanga njama zao, wakaenda wakamtupa ndani ya kisima, kisha wakatukua kandu yake wakaya nayo wameipaka damu, huku wakiliiliza, wakamwambia kwamba akalahu adhi, kwamba Yusuf ameliwa na dhibu. Akatupa ndani ya shimo. Huu ni mtume jamanini. Leo ukihairikwa na chanda kimesabibu humwambia Mungu umenisahau. Ukiwa katiti kitwa kimekushika hakikuwati, huwa uona pengine Mungu umekusahau. Lakini waangalie mitume ambao ni bora wa viumbe, mateso waliokuwa wakiwapata katika dunia hii. Nabii Allah Yusuf akaja akatolewa kwenye kisima akafanywa mtumwa. Wajaat sayaratun, kaja msafara ule ukatia doo kwenye kisima, ukivua ukamtoa Nabii Allah Yusuf. Akanena, kijana huyu tumempata kijana kizuri kweli huyu, tuta zetu kumzanya huyu, tutakuwa ni tutapata faida. Akazanywa, akazanywa, ni mtumwa, huzanywa kwa huyu, akizanywa kwa huyu, mpaka akasikilia Misri kwa nyumba ya nani? Ya mfalume. Akakuwa kule, akakuwa mpaka kama mbarobaro. Sasa ameanza kuinukia, na alikuwa ni mzuri, simwambia wazungu ni handsome, alikuwa ni mzuri sana Nabii Allah Yusuf. Sasa ule mke wa mfalume kule Zuleikha kawa hana budi amtaka nani? Nabii Allah Yusuf. Fikiria wewe, mtumwa hayui babake nani wala atoka wapi, mengia kwenye nyumba, awe mwanamke wa mfalme amesimama mtaka, sikufaulu ni hoko ha? Ndio ile tukia kama kad aflaha man kana dha malin, yani tukiwa ni mwenye mali, ni mwenye power, ni mwenye, sikufaulu ni hoko, mkitaka zipimo za kufaulu za kilimwengu. Lakini alimwambia yeye, alimwambia maadha Allah, kwa sababu nafsi ilikuwa imetakaswa ya Nabii Allah Yusuf, ameiunda nafsi yake. Ule alipomwambia haitalak, amwambia haya ndo mwanamke, kipande cha mwanamke amemuingilia barobaro ambao kwamba hayashuhudia mwanamke. Usinambie ni mtumi, binadamu ule ana shahawati, ana kila kitu kama binadamu mwingine. Nabii Allah Yusuf akamwambia maadha Allah. Sasa angalia ule aloidhibiti nafsi yake na ule aloipa cheni shahawati na hawa iongoze nafsi yake, mwiso wao ulikuwa ni mwiso gani? Sasa ndio nataka kuya nyinyi mahala nipatakapo ni hapa. Hii ni introduction tu. Zuleikha alimwambia Yusuf baada ya kuwa Yusuf ashakuwa hakimu wa Misri, mtawala wa Misri. Baada ya mitihani yote haya, Nabii Allah Yusuf akafika akawa ni nani? Ni mtawala wa Misri. Zuleikha akamwambia Nabii Allah Yusuf, akamwambia innal hirsa washahwa, pupa, hakika hili pupa na shahawati, matamaniwa, tusayiru lmuluka abida, huwabadilisha wafalume wakawa watumwa. Wa inna sabra, hakika subra, wa taqwa, na kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yusayiru alabida mulukan, huwabadilisha watumwa wakawa nani? Ni wafalume. Na kisa ni hiki yeo, mimi nilikuwa ni mfalume, yeo ni mtumishi wako Nabii Allah Yusuf. Wewe ulikuwa ni mtumwa wangu, yeo ni mtawala wangu. Ni nini kilokufikisha wewe hapo? Ni nini kilichonifikisha mimi hapa? Ni matamaniwa yameniweka mimi hapa, na takwa imekuweka wewe hapa. Ndiyo kad aflaha man zakkaha wa kad khaba man dassaha. Yusuf akamjibu akamwambia, innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allaha la yudhi'u ajra almuhsinin. Ule mwenye kumcha Mungu na akasubiri, basi Mwenyezi Mungu hayapotezi malipo ya watu wema, huwalipa hapa hapa ulimwenguni. Haya ndiyo matunda yake, ndiyo raha hii.
Katika hadithi nyingine pia kutoka kwa Zulaikha, wanena alikuwa amesimama kwenye rosha lake, mara auona msafara wa Nabii Allah Yusuf wapita, ni mfalme, watu wamfuete nde. Akasuka suka kichwa chake Zulaikha, akanena maneno kama haya, akanena: alhamdulillahi alladhi ja'ala almuluka bima'siyatihim abida. Namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye kwamba amewafanya wafalme kwa maasia yao kuwa watumwa. Wajaala alabida bitaatihim muluka, na akawajalia watumwa kwa taa yao wakawa nani? Ni wafalume. Hivyo msingi wa furaha, msingi wa kufaulu, msingi wa raha kwa jawabu ya Qur'ani ni tazkiyatun nafs, ni kuitakasa nafsi. Haya maudhui ni marefu. Vipi tutaitakasa nafsi na ni mtindo gani tutaufuata katika kuitakasa nafsi? Kuna maswali mingi yatatukabili na itanibidi nizungumze baadhi ya vitu ambazo kwamba ni za ikhtilafu kati ya Waislamu, lakini lengo langu ni kubaini tafsiri al-Qur'ani basi, na yale ambayo yako hapa sitaki kujibizana na mtu wala kuzozana na mtu. Niko katika hizi aya nataka kufahamisha mitazamo tofauti ambayo yajibiwa maswali haya. Vipi tutaiunda nafsi? Ni ndia gani tutaifuata? Ni urahbania? Ni irfani? Ni tasawuf? Ni nini? Hizo ndio zitu ambazo kwamba tutabidi tuziingie na tuzijadili na tuone vipi tutaweza kuiunda nafsi yetu ili tupate kufaulu. Mbele ya hakika hii nimewaambia twakabiliwa na hizi kadhia mbili. Kadhia ya kwanza nimewaeleza na kadhia ya pili. Kuhusu kadhia ya kwanza ya kuhusu dauri la binadamu katika zitendo zake na ana jukumu gani, ni yeye mwenyewe anaozitoa au atendeshwa? Kwa ibara nyingine, hili ni suala lina ikhtilafu kubwa kati ya Waislamu, bali Mayahudi wamekhtalifiana wao kwa wao kuhusu suala hili, Wakristo wamekhtalifiana wao kwa wao kuhusu suala hili, Waislamu wamekhtalifiana wao kwa wao kuhusu suala hili. Hata wana falsafa wasokuwa na dini pia kuna mjadala kwamba huyu mwanadamu ajipekesha au apekeshwa. Kwa hivyo haya ni masala yamhusu kiasi kikubwa mwanadamu katika maisha yake na katika mivutano ya kifikra ya kibinadamu. Lakini mtanisamehe niliakhirishe swala hili kwa sababu nikiwatanganyia mambo mawili sasa yao yaweza yakatutatiza, kwa sababu sura itakaokuya baada ya sura hii washamsi wa duhaha yatakuya tena mambo haya. Kwa hivyo mada hii nitaiakhirisha mpaka kwenye Suratul Balad, tutairudia. Mada tutakaokusimama nayo katika Suratu Shamsi ni ya pili, ni kuhusu msingi wa furaha. Lakini ni wapi tutaanda na vipi tutaanda na ni mtindo gani tutautukua? Haya ndiyo mazungumzo yatakao kufuatia katika darasa itakaokuya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitupa uhai na uzima na akatupa tawfik.